Wa ashabihi murtada. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amejalia neema, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa haki. Ukiangalia mahala tulipo, ukiangalia bahari kama hii, kama una akili utaweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wa kweli ambaye ameumba.
Kwamba hii bahari.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiye ameumba kila kitu, sio baadhi yake kabisa. Tuko katika msafara mkuu wa da'wa katika Coast Province. Sasa hivi mjumbe unaendelea katika mji wa Likoni. Tunatembea mji baada ya mji, lengo hasa ni kumtangaza Allah na ukubwa wake. Allah anasema kwamba inna fi halki samawati wal ardh wa ikhtilafi lleili wa nahar la ayati li ulil albab. Ukiangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu huku kuitirafiana usiku na mchana, hizi ni dalili kwamba kuna Mwenyezi Mungu wa kipekee. Ukiangalia bahari kama hii, bahari kubwa kama hii, maji mengi kama haya, kama una ibra, kama una mazingatio, utaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni Mungu mmoja, tena Mungu wa kipekee, na utaweza kumwabudu. Utaondoa itikadi bovu za kuamini utatu, pengine jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hizo ni itikadi bovu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipiga marufuku katika Qur'ani aliposema wamesha kufuru wale waliosema yeye ni mmoja katika wale waungu watatu. Na ukirudi katika Biblia hakuna mahala Mungu anasema wako watatu. Mungu anajitambua kama ama anajitambulisha kama Mungu mmoja. Ukisoma 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, Marko 12:29, yote haya utaweza kumtambua Allah kuwa ni mmoja na Yesu si Mungu. Maana wengi katika wanadamu wamekita mizizi katika kumwabudu Yesu, hususan katika nchi yetu ya Kenya. Na hapo ndipo Mungu anasema, ama Bwana Yesu mwenyewe pia anasema katika Mathayo 15:7, watu hao wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifuata ama wakitafuta mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo tumwabudu Mungu wa kipekee, na nawakaribisha wote wanaotufuatilia katika mtandao katika dini tukufu ya Uislamu, kwa sababu dini ya Uislamu ndiyo dini ya kweli na ya haki. Kwa haya machache, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wa na wakaweza kufuata na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka. Tunawaombea ndugu zetu ambao wanashirikiana na sisi katika dawa kutoka kila eneo duniani. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Tunawaombea ndugu zetu ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Ndugu zetu ambao wako na matatizo ya passport, Mwenyezi Mungu awasahalishie wapate hizo passport. Walio na matatizo ya kazi, Mwenyezi Mungu awasahalishie wapate kazi zenye manufaa, zenye kunufaisha, wapate riziki ambayo ni riziki ya halali, riziki ambayo hawataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi walimu hekima, elimu, ujuzi na ikhlas katika shughuli hizi za da'wa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Hiki ndicho kipindi cha Uliza Ujibiwe Live.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yaani hapa hakuna kumpigia Ismail Wachira, unamwambia shehe, niko na swali kwa redio kule, unamuuliza swali hapa hapa, hakuna kupiga redio salama hapa, unauliza maswali unajibiwa papa hapa. Hebu mpe maiki ndugu yetu huyo. Ati umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Nzumari.
Unaitwa Somali. Wewe Muislamu?
Na
Ah, wewe bado hujakuwa Muislamu.
ndio.
Wewe uko katika dini gani?
Kwa kweli sina dini yoyote.
Very good. Ina maana kwa jina lingine utakuwa nani?
Na
Ikiwa hauna dini yoyote, kwa jina maarufu utakuwa nani?
Sijui itakuwa nani.
Yuda 1:4. Alafu namuona mabao magoli, amekuja kupigwa penalti.
Hapa ni penalty tupu hapa. Hapa hakuna baa, hivi hivi. Unasikia tu inaingia ndani. Teremka chini.
Inasema Yuda 1:4 mwalimu, inasema hivi kama namna ilivyoandikwa, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Aha. Ndio. Aha. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu ya Mwenyezi Mungu, ambao hao watu wasiokuwa na dini Biblia inawaita makafiri.
makafiri. Inaendelea kusema wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Ndio. Mpe.
Anayo baba.
Kumbe wale ambao hawana dini yoyote Biblia inawatambua kama nini?
Sikukupata vizuri hapo.
Hebu rudia na kueleza, wasiokuwa na dini, wale ambao hawana imani yoyote, Biblia inawatambua hivi, Yuda 1:4.
Anarudia, inasema hivi, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Ndio. Aha. Watu kina nani? Aha.
Inaendelea kusema wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Ndio. Nao. Aha. Mpe.
Anayo baba.
Kumbe kafiri anamkana yeye aliye peke yake nani?
Mola.
Na mimi nadhani wewe haumkatai Mungu,
Ndio.
unakubali kuna Mungu.
Yuko.
Basi wewe haufai kuwa katika kategori ama grupu ya makafiri, maana waufahamu kwamba kuna Mungu. Sawa?
Ndio.
Hivi kwa nini uliamua kutoshiriki popote? Wewe si Muislamu, si Mkristo, sio Baniani, si Budha, si Judaism. Kwa nini uliamua kukaa hivyo
Niliamua tu mwenyewe.
bila sababu?
Sina sababu yoyote.
Kwa hivyo uliamua kukaa tu bila sababu.
Sina sababu.
Na hivi kwa fikira yako, utakapoweka fikira unataka kufuata dini, utafuata dini ipi?
Hapo nikiamua kupata dini nitafikiria dini yote ingia na nitaingia kwa dini.
Na utafuata ipi? Ile ambayo inakujiana kwa akili sana.
Si hapo ndo nitaamua kama niona nitaingia dini gani.
Kwani wewe hata ukiwa kando, ni wapi unaonaga unaweza fuata?
Aha. Hapana, kwa sasa hii ukiuliza hivyo sitakujibu.
Na unajua ukibaki kwamba hauna mahala popote unaenda, sasa hivi ukifa hali yako itakuwa vipi?
Maana mpaka
2:161. Sikiliza vitu.
2:161.
Anang'ang'ania kukaa bila dini na anaona yuko sawa tu. Ndugu yangu, ukifa unakufa bila kuwa dini, na asiyokuwa na dini, Qur'ani na Biblia zinamtambua kama kafiri ama kafiri. Teremka chini.
Inasema mwalimu 2:161 inasema billahi minashaitani rajim, hakika waliokufuru
Ndio. Aha. Safi. Hakika waliokufuru
na wakafa hali ni makafiri,
na wakafa hali ni makafiri.
hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nini? Ndugu yangu, ukiondoka duniani sasa hivi unaondoka na laana ya Mungu. Teremka chini.
Inaendelea kusema hao juu yao iko laana ya Mwenyezi Mungu na malaika na ya watu wote.
Ndio. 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 Maliza andiko.
Inaendelea kusema humo kwenye adhabu ya laana motoni watakaa daima.
Aha. Ya nini? Watafanya nini? Mpe.
Anayo baba.
Kumbe ukiondoka duniani hujafuata dini, hujapata njia. Dini maana yake njia ya kwenda kwa Mungu. Kama hauna hiyo njia, ukiondoka duniani unaenda wapi?
Motoni.
Uko tayari kuungua kwa chips?
Hapana.
Hauko tayari? Unaamini Biblia?
Sijasema ninaamini Biblia.
Nakuuliza mimi, sijasema umesema. Nimekuuliza nijue nifahamu. Unaamini Biblia?
Sijaisoma hata niseme nitaamini.
Kwa hivyo wewe hata Biblia huna habari nayo.
Sijasoma Biblia.
Sasa wewe, mimi sitokulingania na Biblia maana huna habari nayo. Mimi itabidi nikupeleke direct Kwenye kitabu kitukufu cha Qur'ani kinasema nini? 626 Qur'ani. Maana hakuna haja nikufundishe kwa kitabu ambacho una habari nacho, na mimi mwenyewe sio mfuasi wa hicho kitabu. Mimi mfuasi wa Qur'ani. Itabidi nikueleze kulingana na kitabu ninachofuata na dini ninayoifuata. 626 Qur'ani.
626 inasema billahi minash shaitani rajim.
Na kama kuna mwenye swali twamuomba akaribie kwa meza, asisubiri giza likiingia ndio anang'ang'ana hapa ati kurusharusha mabao. Teremka chini.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Ndio. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe.
Anayo.
Mwenyezi Mungu anatuambia njia ambayo iko straight, njia iliyonyooka ni njia ya dini.
Aha. Ya Uislamu.
Uislamu ndio njia iliyonyooka, na Uislamu imetokana na neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Ni sawa si sawa?
Ni sawa.
Kila mwanadamu anafaliwa ajisalimishe kwa mapenzi ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na akijisalimisha kwa lugha nyingine ataitwa nani?
Muislamu.
Msomaji 425 Qur'ani, hiyo hiyo dini.
Ina
Ukitaka kufuata ukweli na ufuate dini ambayo haina shaka, iliyo straightforward, ni dini ya Kiislamu. Imagine juzi Yesu alikuwa amekuja, alikuja Nairobi, lakini mtihani nilishangaa kuona kwamba kumbe dini ya Yesu alikuwa ADC, yaani ni Abaluya, anaimba nyimbo za Kiluya. Sasa ina maana Wakatoliki wote, na Yesu alikuja alafu akarudi, alienda na ndege. Hatari sana. Yaani Ukristo ni hatari sana. Ukifuata Ukristo unapotea. Ndio tukahama huko mabao. Ukifuata Ukristo unaenda motoni direct. Ndugu yangu, usiposilimu ukafuata Uislamu utachomwa, utakuwa chips za motoni.
sio siri.
Imagine kwanza mabao wako na nyama mzuri ya kuchomeka. Teremka chini.
Mabao huyo.
Ndio.
Ni kuni zile.
Ashapata.
Inasema barabillahi minash shaitani rajim.
Ndio. Safi.
Na nani aliye bora kwa dini
Ndio. Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule ambaye
kuliko yule ambaye ameelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu
ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu?
naye ni mwema?
Naye, yani sio kufuata dini tu kakangu, lazima pia uwe mwema, uambatanishe matendo mema. Sio ati wewe ni Muislamu huku unapiga watu geta huku chochoroni, huku watu hawezi, mtu hawezi piga simu na raha akipita hapa simu inaenda chap. Sio Muislamu kuguru, unakuwa Muislamu kamili. Teremka chini, unaniangalia. Ndio.
Walimenifurahisha unajua.
Najua. Ndio.
Inaendelea kusema kunguru pamoja na mabata.
Aha. Ndio.
Inaendelea kusema na anafuata mila ya Ibrahimu
Aha. Na anafuata mila ya Ibrahimu
kuwa Muislamu kweli kweli.
kuwa Muislamu kweli kweli. Mpe.
Anayo.
Kumbe ukifuata Uislamu na uwe mtendaji mema, unajua mwishowe utapata nini?
Mema.
Utapata mema. Namaliza kwako na 40 40 ichukue swali Qur'ani. Maana wewe una swali labda wewe umepata.
40 40 Qur'ani inasema billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, anasema afanyaye ubaya hatalipa ila sawa na huo uovu wake,
Safi. Safi. Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema
Yaani ukiwa muovu unalipwa sawasawa na huo uovu. Usiitwe Hassan huku wewe mabinti za watu hawatulii. Umeanza binti kutoka kijiji cha chini mpaka cha juu, wewe ndiye mkungutaji ajabu, unapiga wote. Hapo usisubiri upate pepo. Hakuna pepo ya namna hiyo. Hakuna pepo ya kuchezea binti za watu. Teremka chini.
kusema akiwa mwanaume na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke.
Ndio. Akiwa mwanaume, aha, na pia mfanyaji mema akiwa mwanamke. Unajua matatizo katika Ukristo, Nibatizwe. Hakuna mahala wao Ukristo ni kulaumu wanawake tu. Kama si mwanamke hakungekuwa na dhambi. Huyu mwanamke pia alidanganya mwanaume. Yaani wao wanalawama tupu kwa mama zao, maana wanawake ndio wametuzaa, ndio mama zetu. Imagine unampeleka mama yako motoni. Hatari! Yaani wao Wakristo hawana imani kabisa, wanawake watapata uzima wa milele. Hakuna. Na kama ipo leo tuoneshwe. Lakini Uislamu uko wazi, anaingia peponi si mwanaume peke yake, wanaingia. Wewe Abubakar umeishi vizuri na wake zako, najua wewe ni koplo, uko na wake wawili, umeishi nao vizuri. Kesho ahera unaingia peponi na wake zako wawili, kokoro kokoro. Saa hizo mabao analia motoni huko kama hata kuwa Muislamu.
Mwalimu, sio wawili.
Ndio watatu huko peponi.
Kuna wengine 70. Wewe vipi?
Kwanza unaingia na wale wako wawili, alafu unatunukiwa, unapewa 70.
Kuna extra huku.
Saa hiyo jamaa analia motoni kule. Yesu anasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapoona Ibrahimu na manabii wote mpaka Muhammadi katika ufalme wa mbinguni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kina mabao chipsi. Maliza andiko.
Inasema afanyaye ubaya, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Hapo na mpipu. Ndio. Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na uovu wake, na anayefanya wema
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
akiwa mwanaume au mwanamke,
naye
ndio
ni Muislamu, hao basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
hao, ndio mpe.
Ana baba
Kumbe rafiki yangu, leo ukiamua kuwa Muislamu unapata passport ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Wasemaje ndugu yangu, leo tuanze na wewe. Leo tusali pamoja kwa ajili ya Allah ufuate Uislamu. Wasemaje?
Acha nifikirie, itaamua.
Haya, fikiria basi, mimi nakupa muda ufikirie. Patie mgeni mheshimiwa mwingine pande hiyo. Mgeni mheshimiwa, karibu sana.
Nimekaribia.
Sijui jana uliuliza swali moja kisha ukaenda. Sijui yeye una swali lipi? Walimu wanasubiri kwa hamu na ghamu, wanatamani. Yaani Muhammad Saidi kila wakati ananiambia natamani sana yule mabao asilimu akuwe Muislamu nimuite Gaddafi. Sasa sijui leo uko na swali lipi?
Huyo najua ni Muhammad huyo ndio akakwambia hayo.
Aliniambia hivyo, anatamani sana usilimu.
Ana mimi hata sina shida, mbona?
Ndio.
Sina shida kusilimu tu.
Mimi najua una shida.
Bora tu mniondolee mashaka yangu.
Haya, shaka ya kwanza nikupe mwalimu.
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Aha.
Bwana, mimi nafarijika sana.
Ndio.
Yaani huu muhadhara raha.
Ndio.
Yaani mimi unanipa raha tu.
Kabisa.
Mbona Ukristo?
Mimi najua una raha.
Haleluya!
Wameingia mitini wa Kristo wenzio.
Wanakuja nawaita, ndio nawaita hivyo. Ndio nawaita wanakuja tu.
Ndio.
Sasa mimi nina raha kwa sababu yani wewe umenirahisishia kazi.
Aha. Safi.
Yaani hata nilikuwa nasumbuka sijui niulize nini. Maana kwa mwalimu aliyetoka hapo kasema mambo kibao. Kasema mambo kibao hapo.
Ndio.
Inanitatiza, ananibiza.
Haya, nimepunguza.
Toa eko.
Nimepunguza.
Sasa unaona?
Aha.
Yaani wewe umenisaidia tu. Kisha akasema acha mabao athibitishe.
Ndio.
Yaani mimi nasiara andiko jana nilitoa, na ile andiko mimi ndio nimelijengea msingi wa kuwalingania Waislamu katika maisha yao.
Ndio.
Lile andiko lile ambalo nilikosea kosea jana, lile andiko ndio nimejengea msingi wa kulingania
Andiko lipi hilo ulilokosea kosea?
Wewe uliokosea, sio mimi. Wewe ndio uliokosea.
Sasa wewe jenga hoja nikupe mwalimu.
Huyu kweli anatoka bara. Huyu kweli anatoka bara.
Kabisa.
Kiswahili kidogo nampiga chenga. Basi usijali, twende taratibu. Wewe ndio uliokosea. Sasa lile andiko linasema hivi.
Na sirudi kwenye mada ya jana.
Ndio.
Nataka kujenga andiko kwa hayo uliyosema. Kwanza kuthibitisha, sijui nithibitishe yale uliokuwa unasema ama niulize swali.
Hiyo meza ya maswali.
Manake wewe umesema na Waislamu wako hapa kusikiliza, na umesema ili Ukristo usionekane kwamba unashindwa kujibu maswali, umesema tuthibitishe wanawake wanaingia peponi.
Hiyo meza ya maswali.
Ndivyo ulivyosema, si?
Wanawake wa Kristo.
Wanawake wa Kristo.
Haya, toa sasa.
Sasa unaona?
Kama unataka kuthibitisha hilo, thibitisha hiyo, unibatize.
Unaona raha iko hapo sasa. Haleluya!
Nasubiri thibitisho.
Jamani, lile andiko nililotoa, kwanza nataka kuelewesha Waislamu alafu nakuuliza swali.
Ndio.
Waislamu pamoja na Wakristo, lile andiko lina umuhimu mkubwa.
Na gani?
Tumekuteremshia kitabu.
Tatu tatu somwe.
Oh, sawa, wataka kuisoma hata kwa pia.
Wacha isomwe watu wasikie.
Alafu mimi nitasema kwa Kiarabu. Mimi nitasema kwa Kiarabu.
Haya. Sawa, kuna neno.
Ama useme wewe, utasema wewe kwa Kiarabu.
Sema hata na Kikisii, yote sema, mpe asome. Bora maana itakuwa ile ile.
Anasema wewe ndio umeisema hiyo.
Nani? Si yeye amesema tatu tatu, amesema anataka hilo andiko ajengee hoja.
Hiyo andiko. Nimsomee mwalimu.
Msomee.
Aya 3:3 Qur'ani.
Alafu anasema ataisoma kwa Kiarabu. Yaani huyu mwenyewe anabashasha kweli. Tena shiri. Hatari. Mimi nasubiri aulize swali. Muhammad Saidi ana tamaa sana, anataka amsilimishe huyu mbwana aitwe Gaddafi.
Aitwe Gaddafi. Jina la kusema mwalimu, Barabillahi minashaitani rajim.
Ndio. Ndio.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na aliteremsha Taurati na Injili.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha, mpe.
Sasa hiyo aya sisi mimi katika maisha yangu imenifanya kuwalingania Waislamu hivi.
Na hii aya.
Hii aya.
Takbiri.
Hii aya.
Nilidhani ni Biblia, kumbe Qur'ani ndio unalingania leo Waislamu.
Sasa ngoja unielewe, upige takbiri kubwa.
Safi.
Wajua nyinyi Waislamu nakurupuka tu. Nakurupuka tu. Nisikilize, unielewe, upige takbiri kubwa. Sasa katika hii andiko nasema, katika hii aya nasema ya kwamba Qur'an imekuja kuthibitisha yaliyo katika Taurati, yaliyo katika Injili, yaliyotangulia, ndiyo maana yake.
Ndio. Aha.
Sasa mimi huwa ninauliza hivi, maana aliyetoka hapa, mwalimu aliyetoka hapa amezungumza kuhusu kufa, kifo cha Yesu, sijui kusulubiwa kwa Yesu, kwambia mambo mengi.
Aha. Amekataa kabisa.
Ndio, kakata. Sasa hayo ndio matatizo ambayo tuko nayo na kitabu chenu pamoja na nyinyi Waislamu.
Amekataa.
Kwa sababu kitabu kilichotangulia kimemtangaza Kristo kwamba atasulubiwa, atakufa, atazikwa na siku ya tatu atafufuka.
Ndio.
Kitabu chenu kimekataa.
Ndio.
Tena Yesu amesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Jana tulikuwa tunazungumza hivi.
Swali lako kwani
Kitabu chenu naja sina jenga swali, nyinyi Waislamu mbona mna matatizo?
mimi nakushangaa, watafuta swali ama uko na swali?
Najenga swali. We, mimi ni mtaalam, ndio maana jana kakwambia sikiza, au wako hapa kutusikiliza.
Uliza swali.
Wako hapa kutusikiliza. Mimi ndio maana jana kakwambia taka mazinge, wacha wewe. Wacha wewe.
Uliza swali
Najenga swali kitaalam. Najenga swali kitaalam. Sasa katika mafundisho yaliyotangulia Yesu, jana ndio ilikuwa tulikuwa na swali hilo kwamba Yesu amesema kwamba na ndivyo alivyofundisha ni mwana wa Mungu. Qur'ani imekataa. Kusulubiwa, Qur'ani imekataa.
kabisa.
Sasa umesema jambo wewe, jambo katika ukasema nithibitishe kwamba wanawake wa Kikristo, hiyo ni kukosa ufahamu, na ndio maana Yesu kafundisha vingine.
Wakristo watapata uzima wa milele. Lete.
Muhammad akasema peponi kuna wanawake 72. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shida yako iko wapi?
Shida yangu ni hivi, alichokifundisha Yesu nini? Mathayo 22, 23 mpaka 30.
Ndio nasubiri usome nikupe mwalimu. Alafu na bashasha kweli. Wewe ukiwa Muislamu tutapata muadhini mzuri, sauti unayo ya kuadhini.
Kabisa.
Maana imamu hawezi, akitoa hotuba hivi watu watakimbia msikitini. Teremka chini.
Mathayo 22 ngapi?
Mbona Waislamu wana matatizo jamani? Mwasikiza wapi Waislamu? 22 Mathayo, anza 23, nenda hadi 30.
Haya, msomee.
Nataka kumthibitishia yule bwana katoka bara. Anasema anapothibitishiwa yeye kwanza leo anasilimu, anabatizwa.
Kabisa.
Kasema hivi. Sasa huo ni kukosa kuelewa, namthibitishia.
Haya. Sasa Waislamu tutulie, tusikie Biblia ikisema wanawake wa Kristo watapata uzima wa milele ama wataingia peponi. Hiyo andiko likitoka, Waislamu wote mnifuate, kokoro kokoro, twende tufungulie huyu kanisa tuwe wafuasi wake.
Allahu akbar. Inasema 22 23 Mathayo. Siku ile Masadukayo watu wasemao ya kwamba hakuna kiama wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana mtoto, nduguye hana mtoto, ndugu yake. Naomba msomaji hapa, naomba msomaji.
Ndio.
Mabao bwana,
Tulia, msomaji asome.
mimi afadhali
Hiyo sio fani yake huyo.
Wewe
Shindwe.
katika jina la Mungu.
Haya, sawa.
Naam. Msomee hiyo 29, 23 hadi 30 Mathayo.
22 29,
23 amesema uanze 23.
22 23.
Ndio.
Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye uzao.
Wanafanya huko hivyo ujaluoni kule.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye.
Tena andiko nzuri, kumbe kuna kuoana.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Imefika 29.
Mpaka 30 anasema huko hakuna kuoa ama kuolewa.
Samahani, alafu amenyoa suna nzuri,
Hao wafuasi wa Muhammad nyuma ya pazia.
ndevu.
Soma.
Inazidi kusema,
Ausikie anasema Qur'ani inamfariji sana.
kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi,
Ndio. Wala mpe maiki.
bali huwa kama malaika mbinguni.
Mpe.
Wakristo, haleluya. Sasa andiko limesema vizuri. Yesu anaulizwa habari ambazo Muhammad mtume wao huyu kaja kukataa. Kasema tofauti kabisa. Kasema peponi. Kisha Abubakar hapa anasema wanawake 72.
70 kabisa.
Yesu anasema hakuna mambo hayo Waislamu. Kama kuna Muislamu anatamaa hiyo, Yesu anafundisha, anasema hayo hakuna.
Muhammad Said wasemaje kuhusiana na hayo? Unakuja hapa. Unasemaje kuhusiana na hayo anayoyasema?
Peponi hakuna mume, hakuna mke, hakuna.
Nafasi yako hii.
Njoo uthibitishe hapa. Sasa mimi kwanza nakuthibitishia tu ya kwamba Uislamu ama wewe Muislamu ufahamu huna.
Ukitaka mimi kwa hivyo si swali.
Yesu anasema mwapotea katika 29, mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Peponi hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna mume.
Hakuna mpe huyo maiki.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Nisomee hiyo aya 30.
Hata andiko sijalimaliza.
Maliza.
Hakuna mume, hakuna mke, wote wanakaa kama malaika. Kwa hivyo kuwe na mume, kuwe na mke kule wanakaa kama malaika.
Mpe huyo maiki.
Lakini Muhammad kajasemaje?
Mpe maiki msomaji.
Wanawake 72. Ila lillahi.
Msomaji, soma hiyo aya ya 30. Unajua tatizo, bwana mkubwa huyu ametoka pwani, lakini Kiswahili kinamtatiza. Inabidi mtu atoke bara aje amfundishe Kiswahili. Sikiliza aya 30 inasema nini?
Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi,
Nani alisema watu
Andiko mwambie amalize. Usicheke. Ndio kule Yesu amesema hakuna kuoa kama unavyosema.
Ndio.
Amaliza andiko anasemaje?
Haya, malize
Kwa maana katika kiama hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Huwa kama malaika, hakuna mume, hakuna mke, hakuna kuolewa, hakuna kuoa, wanakaa kama malaika. Ndio maana yake.
sasa.
Kwa hivyo wake kwa waume kule wanakaa kama malaika, ndio maana yake.
Na mimi niliomba hivi, niliomba andiko moja kwamba kuna mwanamke Mkristo anaingia kule.
Kule hakuna mke, hakuna mume kule, wote wanabadilika, wanakuwa kama malaika. Ndio maana andiko Yesu anafundisha, huna elimu.
Mpe huyo maiki, mpe maiki. Wewe umejibu usiloulizwa. 40 40 Qurani.
40 40 Qur'an.
Kwanza hoja ilikuwa sio kuoa na kuolewa. Hoja ilikuwa mimi nilisema Wakristo hawana imani kwamba wake zao wataenda peponi. Hakuna wanawake wa Kristo wataingia peponi, hata kamera imerekodi. Nikasema hivi, itolewe andiko moja, mwanamke mmoja wa Kikristo ama wanawake wa Kristo wataipata uzima wa milele, nitabatizwa hapa. Amekuja na ujanja wake wa magoli na mabao, akabadilisha swali, akaleta kuoa na kuolewa, lakini mada haikuwa kuoa na kuolewa, ilikuwa hoja hakuna uthibitisho. Na nikipata uthibitisho, kuna mwanamke Mkristo atapata uzima wa milele ama ataingia peponi, nitabatizwa hapa. Hilo ndilo swala, usijifanye mjanja wewe. Soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unanibadilishia kibao, unafikiria nimetoka bara, sijaelewa uswahili wenu. Tenga chini.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
Qurani na Muhamadi wanasema anayefanya wema akiwa mwanaume au mwanamke, sharti wote ni Waislamu,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi humo bila hisabu.
waruzukiwe. Hapo ndipo nilistiki katika mada yangu ama katika hoja yangu, wanawake Waislamu, wanaume Waislamu, wote wapi? Peponi. Nikasema itikadi ya Wakristo wanatoa wanawake peponi, wanasema wao wanaume ndio watakao kuwa peponi. Nikaomba hivi, kama si kweli, niletewa andiko moja, wanawake wa Kikristo watarithi ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo niliomba mabao, nipe hilo. Kama
Jamani, anapata shida kumbe huyu. Pesa
shamaliza
Haya, swali langu sasa. Unaona, wewe niita nije niulize swali, alafu unazua mambo mengine anakuletea matatizo.
matatizo yako wewe.
Yamekuletea matatizo sasa unaona. Waislamu shikeni sana hayo niliyowaambia, tafakirini sana. Sasa swali langu sasa.
Hakuna shida, hiyo imeisha. Aha, uliza swali.
Hamza pia ana matatizo.
Wewe ushindwe, wachane na Hamza.
Haya, Hamza pia anajua ana matatizo, maana pia naye kasafiri, uchovu huu unaleta matatizo. Lakini swali langu sasa. Unaona? Swali langu sasa. Hamza, Ustadhi Hamza kasimama hapo kasema mambo kibao.
Ehe, ndio
Sasa najenga swali, ni Waislamu na mbona mniogopa?
jenga swali, unajenga swali, uliza
Hao wako wengi lakini wananiogopa.
unapoteza time.
Mimi najenga swali kitaalamu. Najenga swali kitaalamu.
Uliza swali
Ndio nauliza swali hivyo, ndio nauliza swali hivyo. Kafundisha hapo, maanake mimi namtaja kwa sababu kasimama hapo kafundisha mambo mengi. Unaona? Sasa kuna aya moja kaitaja. Sasa mimi ninaposema hivyo ninakuwa na matatizo. Kuna aya moja kaisema hapo, akisema kwamba huyu Yesu akusulubiwa, alafu akatoa andiko katika Korintho wa kwanza 15, wa Korintho wa kwanza 15 kaanza 15.
15,
Naona mimi nataka hiyo aya ianze 12. Maanake yeye kaanza 15. Hiyo aya, alafu niulize swali.
alafu uliza swali. Ndivyo nasubiri swali, sababu yako usomwe.
Kwa sababu kwa mujibu wa hiyo aya, je, kwa mujibu wa hiyo, mbona unanikatiza? Kama hutaki niulize swali sema.
Wewe uliza swali, ona huyu wewe.
Nyinyi mbona mnaniogopa nyinyi? Mbona mnaniogopa? Mbona mnaniogopa?
Uliza swali,
Kama hutaki niulize swali sema tu.
uliza swali, ama kama una swali uinuke uende.
Ni rahisi tu bwana. Swali nalo, kuna watu kuogopa.
Uliza.
Ushajua kwamba huko mwisho huko utaumia. Anzia 12 nenda mpaka 10 na Enda mpaka 20. Alafu Waislamu walioko hapo wasikilize kwa makini. Alafu swali nauliza, kwa mujibu wa hayo maandiko, Yesu kasulubiwa? Yesu hakusulubiwa? Maanake mwalimu aliyesimama hapo kasema Yesu hakusulubiwa na aya hii, ushahidi huu. Sisi tunaongozwa na Roho, ndio maana nkaja kwenye hilo andiko hili.
Huyu akiwa mchungaji kanisani, nani mwingine atahubiri?
Shida ni kwamba
Anahubiri utadhani yuko hospitalini. Hao ndio wale wachungaji wadogo wadogo wanahubiri hospitalini kwa mabasi. Huyu mmoja. Haya, msome.
shida yake anaongozwa na roho.
Matatizo takavii.
Hiyo ndio matatizo. Mtaka vitu. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, yani wamelost. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini, yani maskini kuliko watu wote.
Aya 20 ndio anataka sana.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Aha. Libukola, uliza swali.
Kumbe swali pia hakulisikia. Mimi nimesema kwa mujibu wa aya hii ama maandiko haya, kafunisha yule kwamba Kristo hakufufuka. Kwa mujibu wa maandiko haya, kafufuka ama kufufuka? Kaambia sikilizeni kwamba sasa unauliza swali.
Sawa sawa. Haya, haya, haya. Haya, peana maiki. Umesikia swali? Kwa mujibu wa hii aya, mfululizo wa hiyo aya ambayo umesoma, Kristo kafufuka ama hakufufuka? Anaitwa Mabao, ameacha wanawake wa Kikristo motoni pamoja na mkeo, wanaenda kuchomwa kule, maana hawataingia huko. Haya, kwako.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi leo namuua kabisa Mabao. Leo Mabao umekwisha, kwa sababu ili somo la kuwa Yesu kafa kafufuka ndio msingi wa Ukristo. Yaani Wakristo wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, lakini katika msalaba wako kitu kimoja, wako kitu kimoja. Sasa anauliza haya maneno yanayozungumzwa hapa tunayakubali kuwa ni ya kweli? Yesu kafa kafufuka? Naona anacheka, mpe maiki, mpe maiki. Mr. Mabao, amani ya Bwana iwe nawe.
Nakusikiliza. Wewe pia kiatu ulichovaa cha kipasta hicho.
Unataka kunipeleka kuwa pasta?
Sana.
Ukinipa ukweli nitakuwa pasta hapa.
Ndio maana niko hapa.
Sasa huyo alizungumza hapo katika Wakorintho wa kwanza 15:15 ni dokta, tena ni profesa. Sijui kama unamuelewa vizuri. Lakini wewe umeanzia 15:12. Lakini 15:1 kuna maneno mazito amezungumza hapo.
Wataka twende huko, twende.
Mpe asome.
Twende huko huko.
Twende huko huko. Wewe umeenda chini huko, mimi naanza hapo juu. Uelewe kwanza kidogo alafu twende kwa Bwana Yesu.
Basi ndugu zangu,
Mpe maiki, twende polepole. Paulo anasema basi ndugu zangu. Ndugu za Paulo ni Waislamu wa Kristo.
Ati?
Ndugu za Paulo ni Waislamu ama ni Wakristo?
Wakristo, wafuasi wa Kristo.
Very good. Very good. Ndugu wa Paulo ni Wakristo. Anasema basi ndugu zangu, sawa, mpendelee. Ehe.
na waarifu ile Injili niliyowahubiri,
Mpe maiki. Anatuarifu kitu gani
Injili
aliyowahubiria nyinyi, sawa?
aliyowahubiria Wakristo wa Wakorintho.
Asante sana, mpe amalize. Ehe.
ambayo ndiyo mliyoipokea,
Mpe maiki, ambayo injili hiyo ndiyo aliyomfanyaje?
Waliopokea Wakorintho.
Waliopokea Wakorintho, eh? Kwa hiyo ukishuka mpaka 12 anaeleza kuhusu kwamba Yesu wamemshuhudia Mungu uongo ya kuwa alimfufua Kristo.
Wewe wacha anasema hivi, ndio maana nyinyi huwa mwanza usende hivyo.
Ngoja. Mimi sikupingi. Nafuata maneno yale yale ya Paulo mpaka pale mwisho.
Rudia hayo unasema, rudia.
Aya 12 yako sasa uliosoma hiyo ya 12 hapo hapo chini.
Usome hayo ulikuwa unasema.
Anasema tumemshuhudia kuwa Mungu, tumemshuhudia Mungu kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Sasa unaona matatizo.
Ampe asome Mpe asome.
Anzia 12 hii watu.
Mpe asome.
Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, basi mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Ndio. Ehe. Ndio, kuna baadhi ya watu ambao ni Masadukayo. Masadukayo hawaamini kwamba kuna kiama ya wafu, hawaamini hivyo, wala hawaamini kwamba kuna malaika. Lakini Mafarisayo wanaamini kiama ya wafu ipo na malaika wapo. Na mmojawapo katika hao Mafarisayo, mmojawapo ni huyo Paulo. Paulo yeye ni Farisayo, tena mwana wa Farisayo. Endelea.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Ndiyo. Anasema lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Ehe.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndiyo. Ehe. Tunakuja huko. Ikiwa Kristo hakufufuka, kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure. Endelea.
Naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ndiyo. Ambaye Endelea.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Mpe maiki. Saa hii wafu wanafufuliwa. Saa hii Nasema saa hii watu wafu wanafufuliwa.
Kama wafu hawafufuliwi. Saa hii wafu hawafufuliwi.
Very good. Endelee. Unaelewa sasa? Ehe.
Inasema ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Ndio. Endelea.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Ndio. Ni bure. Maliza. Alifika ngapi? Mpaka 20?
Alifika 20.
Twende huko huko kwake.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea, yani wamelost.
Wamefanyaje? Maliza. Ndio.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote, hawana kitu.
Endelea. Endelea sasa.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Subiri kidogo, nataka hapo unielewe sasa. Paulo anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Endelea.
limbuko lao waliolala.
Mpe maiki. Lakini sasa Kristo amefanyaje?
Kristo alifufuka, na hayo ndio mafundisho yake aliyofundisha.
Katika nini?
Ati nini?
Katika nini?
Katika nini?
Rudia tena.
Sikafufuka.
Rudia tena. Rudia tena.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Mpe maiki. Waliolala ni kina nani?
Waliolala katika Kristo.
Ni kina nani hao?
Wa Kristo
Wamelala vipi?
si wamekufa
Very good. Takbir.
Allahu Akbar. Ina maana
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Subiri.
Tatizo liko wapi? Kristo ndicho alichofundisha ya kwamba ngoja ngoja ngoja, kama tuelewani.
Nasema hivi. Ngoja maliza. Unajua umeongea mimi sijamaliza. Nisikilize.
Kristo, Yesu Kristo alifundisha kwamba yeye atateswa, atasulubiwa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Hayo ndio Paulo anayoyafundisha kwamba mbona kati yenu kuna watu wasioamini, na kama hamuamini basi Ukristo ni bure, waliolala katika Kristo itakuwa ni bure kama hawaamini.
yani ameishiwa, wanazungumza sana huyu
Na ndio andiko linavyosema. Mbona unataka kuwachanganya?
mabao.
Ndilo andiko, turudie kuanzia 12.
Rudia 20.
Anza kwa 12.
Hapo 20.
Anza 12.
Usipoteze mabao, mabao.
Hebu kidogo mabao, hebu tufanye taratibu.
Haya, mimi
Hata ikianza 12 haja yako ni 20. Hapa kwa 20 ndipo Kiswahili kinakuletea matatizo, mtu wa pwani. Andiko limesema Kristo amefufuka katika waliofanya nini?
Waliolala kufa,
Na kulala maana yake nini? Kwa hivyo amefufuka kwa waliofanya nini?
sio waliokufa.
Sio kwa walio nini?
Takbir! Sijakuelewa mimi, sijakuelewa, maanake andiko liko wazi.
Mpe maiki, mpe maiki utanielewa.
Ngoja nataka tuelewane hata na mwenyekiti.
Mpe maiki.
Paulo hapa anawaambia ikiwa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, mbona kati yenu kuna watu wanakuwa na mashaka? Na kama ni hivyo mnakuwa na mashaka hayo, basi hata Ukristo, hata afadhali Uislamu, pengine naongezea, afadhali Uislamu, kuhubiri kwetu ni bure, na waliolala katika Kristo wamepotea. Na kama ngoja nimalize, nataka Waislamu walioko hapa na Wakristo waelewe.
Kwanza ni hivi, hata mimi nataka pia waelewe, usiwadanganye.
Sasa tulia. Hao wanapata matatizo leo, yani wamejiingiza wenyewe kwenye matatizo, kwenye mkongoto, kwenye mkongoto.
Alafu mimi nakushangaa.
Sasa sikiza. Umejiingiza mwenyewe kwenye mkongoto, mwalimu wako mwenyewe Hamza akakuingiza kwenye matatizo. Sasa tulia.
Wewe utaelewa tu.
Tulia. Umuhimu ni watu waelewe hapa. Na kama ni mimi na wewe tungefanya hata nyumbani kwangu au kwako.
Na wewe pia uelewe.
Nasema hivi, usipoteze muda maneno mengi.
Lakini kwa nini ni muhadhara?
Twende kwenye maandiko.
Sawa, hilo andiko
Maandiko yanasema hivi, subiri narudia tena. Lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Sawa eh? Limbuko lao waliolala. Ukakubali kwamba waliolala ni wale waliokufa, sio walio hai.
Ndio maana tukasema Kiswahili matatizo, kwa sababu nani aliyekuja mbele, Yesu ama Paulo? Maanake Paulo anasema maneno haya, Yesu tayari kafa kafufuka ama bado?
Chukua maiki.
Maanake wenda hatuelewani hapa.
Mpe maiki. 2:8 Timotheo wa pili.
Mimi hata niliomba hivi hivyo, anasema athibitishe kwamba Yesu, Paulo akija, Yesu alikuwa ashakufa na akafufuka, atupe hilo andiko.
We tulia, atatoa sahihi. Soma hiyo 2:8 Timotheo wa kwanza hii.
2:8 Timotheo wa kwanza inasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ndio. Timotheo wa pili 2:8.
Timotheo wa pili 2:8. Mkumbuke Yesu Kristo
Paulo huyo sasa, nataka nikufurahishe usikie raha hapo. Nataka kama Paulo hujamuelewa umuelewe leo. Na mkumbuke Yesu Kristo
aliyefufuka katika wafu,
aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi.
wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
Mpe maiki. Injili ya nani inayonena kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu?
Injili ya Yesu
Mpe maiki.
katika hilo andiko asema Paulo kwa injili yangu, lakini iko tofauti.
Injili ya nani? Mpe maiki, mpe maiki. Galatia 2:7.
Wagalatia 2:7 inasema hivi, Wagalatia 2:7 inasema, bali kinyume cha hayo,
2:7. Ndiyo. Paulo anasema bali kinyume cha hayo,
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
walipoona ya kuwa mimi Paulo nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Mpe maiki. Kuna injili ngapi hapa?
Injili ni moja tu.
Mpe maiki, rudia tena.
Yeye katuma. Ngoja.
Chukua maiki.
Uelewi.
Chukua maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Ngoja. Sasa naona matatizo.
Rudia andiko. Wacha maneno yako, mimi siongee maneno yangu ya kichwa. Rudia andiko. Watu hawa wataelewa. Wewe tuko kama mshumaa. Rudia tena.
Alafu amenyoa kama anaenda hija. Unajua anaweza kuwa anatukorofisha hapa, kumbe anaenda hija huyu.
Inshallah ataenda nje na kipara chake na ndevu zake za suna zile.
Wagalatia
Asitukorofishe.
Bado kanzu.
2:8
Soma hiyo 2:7.
2:8 na 2:7 Wagalatia inasema hivi: bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa,
Ndiyo. Paulo anasema yeye kakabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Jamani, injili ngapi hizi?
2.
Kuna injili moja inawahusu watu waliotahiriwa na kuna injili nyingine inawahusu watu wasiotohara. Kwa hiyo huyu lazima tuambie ni injili gani anayekubali ambayo inazungumza kufa na kufa kwa Yesu, wakati Paulo ashasema yeye injili yake ndio inayosema Yesu kafa akafufuka. Hiyo injili ya Paulo, lakini injili ya Bwana Yesu haisemi hivyo. Hawa ndio hawajamuelewa Yesu. Paulo ndio amekuja akaona hawa mpaka Kwenye mkenge hapa. Ni vipi niwatangazie Yesu kafa kwa ajili yao, kabeba madhambi ili nipate wafuasi? Akatangaza Yesu kafa. Akasemaje katika Wakorintho wa pili 12:16? Paulo.
12:16 Wakorintho wa pili.
Kumbe wewe umuelewi Paulo wewe. 12:16 inasemaje?
Inasema hivi: lakini na hiyo hivyo mimi sikuwalemea,
Lakini na iwe hivyo. Jamani, Paulo hajawaelemea Wakristo,
bali kwa kuwa mwerevu
bali alikuwa ni mwerevu akawapata Wakristo kwa hila.
naliwapata kwa hila.
Ndio maana akatangaza Yesu kafa kwa ajili hiyo, kwa ajili yenu. Katika Wakorintho waliotoa 15:12 mpaka 20, ukishuka chini, Yesu hakufa, na Yesu mwenyewe anakataa hawezi kufa, lakini Paulo ndio amechomekea. Paulo ndio akaja akachomekea, na Qur'ani imeeleza vizuri kabisa kuhusu kutaka kuuawa kwa Bwana Yesu, na Qur'ani ikaeleza kwamba Qur'ani inaenda sambamba na vitabu vya kale, lakini nyinyi katika tafsiri ndio mmepotoa. Qur'ani 2:121 121.
Qur'ani
Ametulia, anaelewa pole pole, anazidi kuelewa.
Ataelewa tu. Kama yeye hataelewa atakuwa kama mshumaa pale, anatoa mwangaza kwa wengine.
Alafu giza hiyo,
121.
2:121. Qur'ani nasema hivi: wale katika ahlul kitab tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma
Ndio. Vinataja vitabu vitatu hapa, na yeye anasema ni mtu wa Injili, na anakubali kwamba katika Biblia ipo Injili. Tuchukulie hivyo hivyo. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Zaburi na Injili, wakisoma vitabu vyao kama ipasavyo kusomwa, ndio,
bila kupotoa tafsiri yake
bila kupotoa tafsiri ya vitabu hivyo
wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kutia lile, yani wala kuongeza na kupunguza. Wasipofanya namna hiyo, ndiyo
au huiamini hii Qur'ani
wataiamini hii Qur'ani, na wakiamini Qur'ani wanakuwa Waislamu.
wakasilimu.
Kwa hiyo ukimpata mtu bado hajaamini Qur'ani, bado hajasilimu, kwa mantiki wa aya hiyo, amesoma Taurati, amesoma Zaburi na amesoma Injili. Kwanza tafsiri imepotoka, pili ameongezewa na akapunguziwa. Kwa sababu Qur'ani ilipokuja, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Muhammad kuhusu Bwana Yesu, sura ya 7, sura ya 4, 157. Soma hiyo 157.
Sura 4:157.
ukimaliza hapo tuingie swali lingine.
Namaliza hapa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
kwamba wamesema Wayahudi wamemuua Yesu mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mungu.
hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anaeleza kwenye Qur'ani hawakumuua wala hawakumsulubisha,
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali Mwenyezi Mungu aliwababaishia mtu mwingine wakamdhani ya kwamba ni Yesu, na kwa yakini
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka na la jambo hilo la kusema kauawa.
ndiyo. Naam, endelea.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Maliza, endelea. Na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa hiyo katika vitabu vya kale Mwenyezi Mungu anaeleza wakisoma vizuri hawa bila kupotoa tafsiri wataamini Qur'ani, lakini wakipotosha tafsiri na wakaongeza na kupunguza watakataa kuamini Qur'ani. Na Qur'ani imesema Yesu ama Nabii Isa Masihi hakusulubiwa. Ukipata maandiko Yesu kasulubiwa ni tafsiri potofu. Nitamuuliza swali, wewe saa hii Mr. Mabao, kitabu unachosoma saa hii ama injili unayosoma saa hii ni original ama ni tafsiri? Mpe maiki.
Kwanza naomba hivi kwa sababu mwenyekiti alikuwa anasema asiulize swali jingine. Nilikuwa naomba tu aya mbili anitafsirie, hata mimi siongei, atatafsiri tu yeye, yaani namrudishia.
Na mimi nasema hivi, hizo aya mbili ukitoa itakuwa ni kama swali, nitakuletea mwalimu mwingine ya tafsiri.
Natoa, siongei chochote. Ni katika hii, ni katika hii twamaliza. Yaani tu siongei chochote.
Mimi sijakataa, nataka unijibu swali, utoe aya zako mbili.
Hayo maswali tutaenda sana.
Haya,
Mimi naomba tu tafsiri mbili. Na huyu
Kitabu Kitabu unachosoma ni tafsiri ama ni original?
Huyu amekataa kurudi kule nilikotoka. Kwa hivyo mimi nasema hivi, umekataa katika Wakorintho
Kurudi wapi? Wakorintho nishaeleza huko.
umekataa turudi, ukasema tupeane, nakwambia tusirudi huko.
Paulo kwanza anaeleza alikuwa mjanja. Jambo la pili,
Naomba huu mjadala naomba usonge mbele, tusirudi huko.
Mnagongana kwanza. Sasa sikiliza mwalimu.
Sitaki kurudi. Wewe umekataa tusirudi.
Haya, tulia. Sikiliza mwalimu. Huyu ni mtu mzima. Babao ni mtu mzima na ameleta ombi. Anasema unajua pale amepata kibano kwamba ni limbuko lao waliolala, amefuka kwa waliokufa. Sawa? So hataki kurudi kule. Usimlazimishe yule mtu mzima. Usirudi kule. Hapo ameelewa. Wewe sijui kama unaelewa hivi. Huko usimlazimishe, ameelewa.
Amekataa tusirudi, kakataa huyo, na mimi sitaki kurudi.
Sasa muache, sawa. Sasa muache atoe maandiko yake mawili, utafsiri tumalize.
Anitafsirie maanake anasema basi hata siongezi kitu.
aya, toa haraka.
Haya, sawa, umeruhusiwa. Ni mtu mzima ameomba ombi.
Hata siongezi kitu. Na huyu mwalimu kutoka Gariseni nafikiri ndio atatoa tafsiri hapa. Mariko 8:31 na Mariko 9:31, kisha utafsiri unavyotaka ama utafsiri kulingana na Qur'ani, alafu tuendelee mbele.
Marko
8:31.
8:31 na 9:31.
aya, twende.
8:31 inasema hivi: akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka. 9:30 31 inasema hivi: kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu na watamuua, hata kisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka.
Umemaliza?
Ameomba tafsiri, sasa mtafsirie.
Mtafsirie
Ah, sawa kabisa. Na mtafsiria kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sasa yeye ametoa maandiko mawili, nataka mimi na yeye twende sambamba. Nitamuongezea jengine katika hayo maandiko aliyotoa na msapoti katika maneno ambayo yameongewa hapo kwa mwanafunzi wa Yesu. Petro wa kwanza 3:16, alafu unakuja hapo 3:16.
Petro wa kwanza 3:16. Petro wa kwanza:
Manake hao mashahidi wameongea masuala hayo bila kuelewa Yesu alifundisha nini. Mambo mengi wamemsingizia Bwana Yesu katika kinywa. Lakini naongea na hao wanafunzi wa Bwana Yesu ambaye alikuwa karibu na Yesu, anasemaje? Na kusapoti msalaba huo.
nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno.
Petro wa kwanza 3:16, 3:18 anza.
3:18 inasema hivi, 3:18 Petro wa kwanza:
Ndi naona amekunja nne kabisa.
kwa maana Kristo naye
Sikiza vizuri. Petro anasema kwa maana Kristo naye
aliteswa mara moja
aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
kwa ajili ya dhambi,
Nasikia raha.
mwenye haki
Endelea. Tena ni mwenye haki
kwa ajili ya hao, kwa ajili yao wasio haki,
kama kina mabao na sisi. Ameteswa kwa ajili ya wenye dhambi na wenye haki na wasiokuwa na haki kama sisi. Endelea.
ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake
Petro anasema huyu Bwana Yesu mwili
akauawa,
wake ndio umeuawa, bali roho yake akahuishwa.
bali roho yake akahuishwa.
Mpe maiki. Tunafasiri maandiko yako mawili. Maandiko aliyotoa Yesu anathibitisha kwamba atakwenda kuuawa na siku ya tatu atafanyaje?
Nafikiri mimi nilikuwa nahitaji tu tafsiri yako hata
No.
Naomba kidogo,
bila kuniuliza swali, ili tusonge mbele.
Mpe maiki. Mwenyekiti, subiri kidogo. Mpe maiki. Mpe maiki.
Nirudishie.
Mpe maiki.
naomba kwa sababu ya wakati.
Wacha nifasiri sababu nimetoa hilo andiko
Yale maandiko mawili mwalimu, ukiyasikiza yote yanahitilafiana.
kabisa.
Wewe kwanza hataki kuletewa andiko la tatu, anataka yale maandiko yake mawili yasomwe. Soma hiyo 9:31 kwanza,
Haya, sawa, rudia tena. Nilikuwa na msapoti hapo afunike kwenye maandiko mawili.
usiende kule, hataki kule, anataka hii tafsiri iliyopo hapo, na maandiko yenyewe yako wazi, hili linasema hivi, lingine hivi.
Haya, sawa sawa. Mrudie.
Unajua kwa sababu ya wakati. Aha, sasa kwa siene
Inasema kwa sababu alikuwa kwanza nianze na ile ya kwanza 8:31 Mariko.
Ndio. Ndio. Sasa nataka mabao tumfundishe Kiswahili. Yaani nilisema nitatoka bara naja kufundisha wapwani Kiswahili. Soma andiko.
Akaanza kuwafundisha kwamba
Akaanza kuwafundisha kwamba
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka.
Kufanya nini? Mpe. Andiko linasema kwamba hili la kwanza, Yesu atauawa na baada ya siku tatu atafanya nini?
Tafufuka.
Ina maana siku tatu atakuwa wapi? Subiri, andiko la Yesu siku tatu.
Aliyefundisha haamini hayo, akasema tafsiri, sisi tunatafsiri makosa, katoa aya katika Qur'ani.
Subiri, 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 andiko liko wazi pale.
Sasa mimi anitafsirie tu hayo.
Subiri kwanza. Ina maana hapa Yesu siku tatu wapi?
Kaburi
Ya ile afanya nini?
amefufuka.
Mpe huyo maiki, soma hiyo nyingine ya pili. Tunasoma tafsiri, ametaka tafsiri tu, wewe unaenda mbali.
9:31. Kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata kisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka.
Soma. Ndio, ndio, aha, ndio, aha, Mpe. Baada ya siku tatu atafanya nini?
Baada ya siku tatu atafufuka.
Ina maana kaburini siku ngapi?
Siku tatu afufuke.
Ya ile afanya nini? Mpe maiki, tunafunga na 16:21 Mathayo, tunafunga swali lako roho safi.
16
Unajua ukiwa mwenyekiti lazima kwanza utatue ile shida inakuja kwanza, ndio tuweze kupisha mwalimu mwingine.
Alafu mwenyekiti, nimetoa ile Petro amesikia raha, nataka kuifanua na andiko moja tu haelewi.
Naam. Sawa, utafafanua lakini tuangalie muda, utalifafanua. Teremka chini.
Mathayo ngapi?
16:21.
16:21.
Nataka mabao wakienda kule kwao aende akiwa ameridhika na kufurahi na moyo safi. Soma andiko.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Maneno yale yale. Tangu
imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na nini?
na waandishi na kuuawa, na siku ya
Siku ya nini?
tatu kufufuka.
Afanye nini? Mpe. Maneno ya Yesu tu. Anasema atauawa, sawa, awekwe kaburini, sawa, afufuke siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Ina maana kaburini atakuwa siku ngapi?
Siku tatu.
Wewe mabao Kiswahili wazi.
Sasa kwani kama mimi nitakaa siku tatu kisha nifufuke baada ya siku tatu.
Haikusema baada. Rudia tena.
Ile ya kwanza imesema baada ya siku tatu, ukasema ya nne, na hii ni siku tatu amekaa kaburini.
Rudia hiyo ya kwanza, sikiza hii. Sikiliza, sikiliza, sikiliza hapo.
Baada ya hiyo ni siku ngapi?
Wewe usilete Kiswahili ambacho hakipatikani duniani.
Inasema
Soma.
tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu, mateso mengi kwa wakuu na wazee wa
Imepasa na kupatikaniwa na kufanya nini?
makuhani kweli, na wanafunzi na kuwafundisha.
Wewe unasoma baya.
Inasema na waandishi na kuuawa,
Ndio. Na kuuawa
na siku ya tatu kufufuka.
on the third day, siku ya tatu kufanya nini?
Kufufuka.
Mpe mabao.
Sema
Yesu hapa atakuwa kaburini siku ngapi?
siku tatu, ya tatu hiyo ya tatu ndio anafufuka.
Anafufuka siku ya nini?
Ya tatu hiyo baada ya siku tofauti kwa hapo.
Aina nyingine baada ya siku ngapi? Subiri. Wewe, hebu subiri kwanza usinikorofiche.
Huyu amekaa siku ya tatu imekwisha. Hii ni siku imekwisha.
Ina maana subiri.
Nikisema
Wewe, siku kikwisha haiwi siku ya tatu, inakuwa baada ya siku ngapi?
kwa hivyo mwalimu, unaamini kwamba Yesu alikaa kaburini siku tatu? Kwa hivyo sasa tunajadili nini?
Chukua maiki. Tunajadili hivi, ni Yesu yupi alikaa siku tatu? Baada ya siku tatu, ina maana siku ya nne akafufuka. Na ni Yesu gani alikaa siku mbili, ya tatu akafufuka?
Hiyo ndio tunajadili, mpe.
Wacha nithibitishe na Yesu mwenyewe, maneno ya Yesu, Mathayo 12, Mathayo 12 38 mpaka 40.
Na
Haya, sawa, itasoma, inasoma.
tasomwa
Itasoma. Waislamu, unajua ili somo la msalaba ni somo ambalo Wakristo linawachanganya sana. Mwenyekiti ameelewa yale maandiko mawili vizuri sana, akajaribu kumfafanulia. Na mimi nilikuwa naja huko huko. Maandiko aliyotoa Mabao yameongea sawa sawa kabisa anapotaka yeye. Nimesema na baada ya siku ya tatu. Hivi nikisema na baada ya Jumatatu nitakutembelea, nitakuja siku gani?
Siku ya nne, Jumanne,
Nitakuja Jumanne. Na baada ya Jumatatu nitakuja kwako. Wewe umeelewa nini? Nitakuja Jumatatu au nitakuja Jumanne?
baada Jumanne,
Nitakuja Jumanne. Andiko alilotoa mwenyekiti inagongana na maandiko ya Mabao. Kwa hiyo inaonyesha hapa katika msalaba kuna utata, wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Inasema na siku ya tatu kufufuka. Sasa swali linakuja kwa Wakristo, ni andiko gani la kweli ili tuamini kweli Yesu kafufuka, amekufa akafufuka? Na yako mengi ile kwa kugusia gusia. Mimi nikamtolea Petero akasikia raha. Petero mwanafunzi wa Yesu anasema Yesu kauawa mwili, lakini roho yake ndio imefufuliwa. Mimi namuuliza Yesu mwenyewe, wewe Yesu, huyu Petero ni mkweli ama Petero ni muongo? Kwa sababu Petero alikuwa kimbelembele, ndio maana Bwana Yesu akamwambia, wewe Petero unanipenda wewe? Alimwambia mara tatu. Kwa nini alimwambia mara tatu? Alimjua kwamba huyu ni mnafiki. Petero wakati Yesu amepaa akaenda kwa Paulo, wakashikana na Paulo, wakaingia kwa watu wa mataifa, wakaanza kula mpaka nguruwe. Petero. Kwa hiyo akaja akawafundisha watu eti Yesu kauawa mwili, roho yake ikahuishwa. Mimi namuuliza Yesu mwenyewe wakati uko duniani, Bwana Yesu, natoa andiko moja alafu Mr. Mabao unisikilize wakati naongea na Waislamu, wananielewa ama hawanielewi? We Mabao, Yesu, Petero katangaza katika vitabu vyake kwamba eti wewe umeuawa mwili lakini roho yako ndio imefufuliwa. Petero ni mkweli ama ni mwongo? Yesu anasema wasomee watu Luka 24:36. Sikiliza hapa.
Luka 24.
Hiyo nafunga, alafu wewe mwenyewe utakuta ile. Wewe kunja nne tu kama uko bungeni hapo.
tena, hizo ni sarakasi kweli. Nani huuliwa roho? Hakuna mtu ambaye anakufa roho, wote wanaokufa hukufa mwili. Sasa hizi ni sarakasi za Petro.
Sasa tumsikilize Yesu. Petero najua ni mnafiki.
Na
Na nao ushahidi Petero na Paulo ni wanafiki wawili. Ndio maana Paulo alikatwa kichwa. Unaona? Paulo alikatwa kichwa, mwili kando, kichwa kando. Rafiki yake Petero akasulubiwa kichwa chini, miguu juu kwa unafiki. Twende.
alipokuwa katika kusema habari hiyo,
Walipokuwa wanafunzi wa Yesu wanasema habari hiyo kwamba Yesu alikamatwa, wakaenda wakasulubiwa, tayari wanajua kweli Yesu kauawa, kwamba yule kweli ni Yesu. Angalia miujiza ya Mungu. Wale wanafunzi wanajua ni kwa mfano wewe uko kwenye boti, alafu na mwalimu wako, alafu mwalimu wako akatumbukia kwenye bahari deep sea huko, alafu nyinyi mkatoka kwenye boti, mtajua mwalimu wenu amefanyaje? Amekufa yule, akaliwa na papa.
Bora mwalimu usiwe msalaba wa kweli hapa. Twende, endelea.
Sasa wanafunzi wa Yesu wanaongea habari za Yesu kwamba alikamatwa, akapelekwa msalabani, akafufuka. Sasa wakawa wanajibu wao kwa wao. Endelea.
yeye mwenyewe alisimama katikati yao
Wakati wanaongea habari za Yesu, Yesu akatokea kimiujiza, akasimama katikati yao, akawaambiaje?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia nini? Akaanza kuwasalimu, asalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu. Ndio maana yake, sio Bwana asifiwe. Hizo salamu zote za kanisa na mababu wa kanisa. Twende.
Wakashtuka,
Wale wanafunzi walipomwona Yesu anawasalimu wakashtuka,
wakaogopa sana,
wakaogopa sana,
wakidhani kwamba wanaona roho.
wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnashaka katika mioyo yenu?
Tazameni mikono yangu
Akaanza kuonyesha, kwa sababu waliamini kapigiliwa misumari. Tazameni mikono yangu, tazameni na miguu yangu.
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Nini maana yake Kwa Kiswahili ya kuwa ni mimi mwenyewe, yani sina tofauti yoyote, kwamba ni mimi mwenyewe, sina kovu, sina chochote, ni mimi mwenyewe Yesu. Ndiyo maana yake ya kuwa ni mimi mwenyewe. Niangalieni mikono yangu, angalieni miguu yangu, ni mimi mwenyewe, msiogope. Yule unamwona msalabani, yule nitawapa taarifa yake baadaye. Twende.
Nishikeni, shikeni
Si usema alidungwa mkuki. Wanasema pale msalabani wakati amepigiliwa akadungwa mkuki, baada ya kutoka damu akatoka maji. Hasa maneno ya uongo hayo. Hivi mtu akidungwa mkuki anatoka damu, anatoka maji?
toka damu,
Endelea, endelea. Endelea.
nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili
Ndio. Tulia hapo, iko hapo. Sikizeni vizuri. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo,
Jamani, Yesu anatokea wanafunzi ana roho na mifupa, lakini roho haina mwili na nini?
na mifupa na mifupa
Kwa hiyo Petro kasema uongo kwamba Yesu kauawa mwili, lakini alipofufuka kafufuka kiroho. Si maneno ya uongo haya?
kabisa
Yesu anatokea wanafunzi katokea kimwili, mwili una mifupa na nini na nyama.
na nyama,
Hawa wanasema oh, kafa. Wakaanza kuimba pale kwa kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Anasikia raha kama yuko peponi. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Kumbe si Yesu. Kwanza mwenyewe nyimbo ni muongo, anasema pale juu msalabani eti Yesu kasema moyoni namaliza kazi kwa huzuni. Hivi mtu akisema moyoni Waislamu, mtu akisema moyoni Waislamu na Wakristo, mtu aseme moyoni, wewe utajua?
haiwezekani.
Sasa huyu mwimbaji alijuaje? Lakini nilimuuliza huyu mwimbaji, na tulikuwa naye ni Mtanzania. Nimwambia, wewe mama umeimba hii nyimbo, ulijuaje Yesu amesema moyoni namaliza kazi kwa huzuni? Akasema ushindi katika jina la Yesu, maana pepo, maana Roho wa Mungu amenifunulia. Ashapata jibu eti Roho wa Mungu amfunulia kwamba Yesu alisema hivyo. Waislamu, huu msalaba ni chombo kitesi, na msalaba ni ilikuwa bakora ya mafarao ama Firauni,
Na msalaba hatari.
na msalaba ni chombo hatari. Yesu hakufa msalabani kwa ushahidi mwingi tu. Maandiko yote yanasema Yesu kafa msalabani ni maandiko feki, maandiko ya Mafarisayo na Masadukayo. Waislamu tuko wangapi? Mkono juu. Kwa hiyo sijakaribisha mwalimu mwingine. Kila Muislamu mkono juu. Naona ehe, teremsha mkono. Wakristo mnaompenda Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yenu, mkono juu. Kama umpendi usinyooshe. Kama umpendi Yesu usinyooshe Mkristo. Mnaniangalia.
Wapo wengi.
Wapo. Ehe, sawa sawa. Ndugu yangu naomba nikusalimie. Njoo nisalimie ndugu yangu.
Na yule pia, yule yuko nyuma huko anaona.
Yule mwingine pia viti viko. Hebu wekeni viti hapo. Njoo nikusalimie ndugu. Sote ni ndugu sisi wa Kenya bwana. Habari yako? Haya, msalimie msomaji. Mwingine Wakristo mnaompenda Yesu mkono juu.
Pia kuna yule ndugu yetu yuko huko mwalimu, yule ndugu yetu rafiki yetu pale nyuma.
Yuko wapi? Njoo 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 rafiki yangu, njoo unisalimie. Njoo njoo.
Huyo.
Njoo rafiki yangu. Usiogope. Waislamu, nadhani leo ni siku yetu ya tatu hapa tukielekea
Haya, sawa Zedi, uliza swali.
Swali yangu wacha niijenge, na nataka uchukue muda wako ujieleze, tusirukeruke, tuendelee huku na huku.
Wewe uliza swali, bora uwe haujabeba jibu.
Msomaji, fungua Qurani, fungua Qurani 22:75. Nataka kujenga hoja yangu hapo.
Haya, sawa sawa.
22:75.
Watu watasilimu hao. Tayari siku hizi Wakristo wasomi Biblia, wanasoma Qur'ani. Kila anayekuja hapa Qur'ani yanifariji sana. Kwanza mabao inamfariji sana Qur'ani. Ajabu, yaani imeonekana kwamba hata majini wametoroka mabao kwa sababu yeye anafarijiwa na Qur'ani, mapepo hawezi kukaribia. Akiacha kufarijiwa na Qur'ani aingilie Biblia, basi mapepo yatamjaa. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Ndio. Safi.
Tunaona Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Ndio.
Tunarudi tena tuangalie Qurani 3:23 tena.
Haya.
3:23
Bora usitoe hiyo maandiko alafu tuulize wapi Muhammad sijui kafanywa nini ama kafanywa vile, kwa sababu maandiko yenyewe ni maandiko yanahusiana na Muhammad. Unajua hawa wana vituko, atakutolea andiko la Qur'ani alafu akwambia amini Muhammad, mtaelewana? Mwezi elewana.
3:33.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na Ibrahimu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran babake Musa.
Najua swali lake huyo. Ndio. Tulianza kuulizwa hilo swali tukiwa vijana wadogo hivi tukijifunza mihadhara, ndio anauliza huyu.
Hakuna shida, naona wewe unasema kuwa unajua swali yangu mali inakujia.
Kabisa, unataka wapi Muhammad kachaguliwa?
Na najua mali utarukia kwa sababu utaruka Qurani 20:13.
Hiyo. Kwa hivyo umekuja na jibu.
Najua hapo utaruka. Sasa swali yangu ni moja. Sikuja na jibu.
Nimewaambia.
Sina,
Yaani unauliza swali na bado jibu uko nalo.
nipe, wacha nijenge hoja yangu. Hakuna shida. Najua utasoma Qurani 20:13. Msomaji somee. Na mimi nitabidi nikuanzie 11 tuteremke, sawa?
Msomee kwanza. Mimi hata sijazungumza. Nimejua tu vitimbi vyake. Ameanza sasa kulalamika.
Basi alipofika Musa,
Kumbe alikuja na maswali, lakini alijua akija hivi atasomewa hii. So kabla asomewe hiyo anaisoma. Sasa ukisoma hiyo utaniambia sasa nitasoma gani next? Uniambie kama tunasaidiana.
Najenga hoja.
aya 20:11 13, nami nimekuchagua kuwa mtume,
13.
Wallahi hii ni mchezo.
basi asikilize.
Haki ya Mungu ni mchezo. Utasoma vipi hizi aya zote za Qur'ani alafu niulize wapi Muhammad kachaguliwa? Hizi zote Muhammad ndiye amepewa huu wahi. Mungu alimchagua Adam na Nuhu, uniletee huu. Musa amechaguliwa na Mungu, na yote ni Qur'ani imeteremshiwa Muhammad, alafu niulize wapi Muhammad kachaguliwa? Sio mchezo. Hiyo ni sarakasi bwana. Usilete sarakasi, uliza swali.
Swali ni kuwa na unalijua na unataka kuliruka. Nitolee aya kwa Qurani ambayo inasema Muhammad kachaguliwa.
Unaona, si unaona?
Kachaguliwa hapa.
Mpe maiki, mpe maiki.
Sawa ndugu zanguni? Kwa sababu ameruka, lakini tunataka kujua mali kachaguliwa Muhammad.
Mpe maiki. Mimi nauliza hivi, hiyo 3:33 uliyosoma, uliamini Adam, Nuhu wamechaguliwa?
Wote wamechaguliwa.
Uliamini hiyo?
Niliamini.
Na hii nyingine ambayo umetoa, umeiamini?
Ipi hiyo?
Hiyo 21:10 umeiamini?
21:13.
11. Umeiamini?
Nikakwambia utaanzia juu.
Subiri, umeiamini pia?
Nimeliamini, nalianzia, nimeliamini.
Sawa, tosha.
Sasa nitolee Muhammad kachaguliwa kwa Qurani.
Tosha, umenijibu. Tulia, hebu nisikize. Nisikilize. Sikilize. Ikiwa subiri kwanza. Ikiwa umeamini 3:33 na hiyo 21:13, hizi aya aliyoteremshiwa nani?
Ndugu yangu, hatutaki kuteremshwa.
Aliyoteremshiwa hizi aya.
Msomaji anzia 11, msomaji anzia 11.
Subiri.
Tuangalie ni nani naongea juu yake 13.
Rafiki yangu, sipendi kelele.
Wacha msomaji asome kuanzia 11, tujue ni nani kachaguliwa.
Unajua mimi mwenyekiti.
Sababu najua mali unarukia. Soma 11.
Unajua, hebu nisikilize. Hebu chukua maiki. Unajua matatizo kaandikiwa karatasi. Haya maandishi ya karatasi ametoa 3:33.
Sikuandikiwa ni yangu.
Akasema hiyo anaiamini. Maana Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na Nuhu, sijui ni kizazi cha wao kwa wao. Ile aya inamalizia wale mitume namna wamechaguliwa. Ya pili pia ametoa wamechaguliwa. Hata kabla tuende kwa jibu sahihi, amesema kwamba anaamini hizi aya. Sasa mimi nataka kujua aliyechuchiwa hizi aya ambazo yeye anaziamini ni nani huyu? Ndio nataka sasa tujibu.
Mimi sitaki urukeruke. Swali yangu bado inasimama pale pale. Toa haya kwa Qurani hapa hapa kuwa Muhammad kachaguliwa.
Mpe huyo maiki.
11 kwanza, hata nimalizie haya.
Mpe maiki.
20:11 ateremke tuone nani anasema hapo.
Patia maiki.
Tafadhali wacha some hiyo kwanza.
Peana maiki. Kelele za nini? Saidi soma.
Aya nisome yake ama hii
20.
Hiyo.
inasema hivi: Mwenyezi Mungu amemchagua mtume wake huyu katika mji wa Maka.
Ndio. Ndio. Nani? Mpe.
Ala.
Rafiki yangu. Angalia vile ananiangalia vibaya.
Niko na wewe bado, niko na wewe.
Takbir!
Niko na wewe bado hujaruka, bado.
Rudia tena.
Bado.
Rudia, rudia.
Muhammad mwenyewe kachaguliwa.
Hebu peana maiki. Mpe maiki. Yaani anauliza mkate.
Ngoja mwalimu nianzie juu aelewe.
Subiri kwanza msomaji.
Naam.
Anauliza mkate hali ya kuwa ameushikilia kwa mkono namna hii.
Bado aruka.
Anauliza wapi mkate? Na yeye mwenyewe ameushikilia wapi?
Kwa mkono.
Hebu sikiliza kwanza hiyo kali.
Naanzia juu.
Mwanangu, umeelewa hiyo? Sasa huyu anauliza nini? Soma andiko.
Qur'ani si kitabu alichoteremshiwa Nabii Muhammad kwa mara moja.
Ndio. Sio Qur'ani. Qur'ani sio kitabu ambacho kimekuja mara moja, kimekuja polepole. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu amemchagua mtume wake huyu
Mwenyezi Mungu amemchagua mtume wake huyu
katika mji wa Maka.
mpe. Kumbe Qur'ani imeteremshiwa nani?
Bado na hujagonga hoja yangu.
Wewe peana maiki.
Hujagonga hoja yangu.
Peana maiki huko. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Hatuna wasting time hapa. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Wa kweli mimi nataka vidume. Huyu nimemtamani sana na yule, karibuni sana. Karibu, karibu. Joel, mimi hata sijakupata, nilikuwa nakutaka sana. Karibu na huyu pia. Joel Peter, rafiki yangu kuja kuja tusalimiane. Mbona unatikiza kichwa? Njoo. Njoo, wewe inuka, wewe una lolote, wewe kwisha. Inuka, una habari. Utaniulizaje wapi Muhammad kachaguliwa? Nikikupa unasema hapana. Wewe umeshinda kwa hili. Pita rafiki yangu. Kwani wewe si Mkristo? Mimi nataka Mkristo wa kweli mwanaume. Nani? Mkristo wa kweli nani? Hebu nione mikono ya Wakristo wa kweli. Ajo rafiki yangu. Njoo. Mimi nataka vidume.
Alafu wanaume peke yao na wanawake peke yao.
Alafu tuwaomba pande hiyo tupatie wanawake nafasi. Hiyo nafasi tumetegea wanawake. Tafadhali tuwapatie wanawake. Wale wanawake wako hapa katikati warudi pale nyuma. Muhimu sana. Huyo mwacheni, ana lake jambo.
Ewe kama ni mwanamke uko katikati ya wanaume, nafasi kwa upande hii.
Hebu tena nione mikono ya Waislamu. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wenye kujiamini, wanaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wangapi? Halafu mbona waoga? Mimi nataka vidume. Ndugu yangu mwenyewe uko na suna, njoo. Njoo na suna wala. Rafiki yangu, maneno ya Mungu, njoo. Kuja tu. Kuja rafiki yangu. Yaani Wakristo mbona mmekuwa hivi? Maandiko anasema ukiwa ni Mkristo usione haya, bali mtukuze Mungu katika jina hilo. Mimi nataka Mkristo ambaye hamuonei Mungu haya. Nani? Ule mwenyewe amekataa hata paka salamu. Wa pili nani?